Tuko na dada yetu Abigael Chams mwenye goma lake mjini la Nyash. Ameshinda tuzo by the way.
Yes.
Dadangu, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Naona Tanzania iko proud of you, umeshinda tuzo.
Yeah. Yes, I'm really happy and really honored. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza ku represent, kuwakilisha nchi yangu kwenye APA Awards ambazo ziko based in Hollywood. So it's a great honor. Yeah.
Okay. Watanzania wanatamani waambie umeshinda tuzo ya kipengele gani?
Yeah, ni tuzo kwa Kiingereza ni Rising Star, International Rising Star. Kwa hiyo I guess kwa Kiswahili unaweza kusema ni labda unaweza kusaidia kutafsiri.
Okay. Unahisi uli deserve kuipata hiyo tuzo?
Yeah, I mean, unajua, see, I don't know, but I guess you can say kwamba the board ya these awards wameona kwamba I deserve to get it. And I think it's safe to say kwamba it's well deserved kwa sababu mimi ni msanii ambaye kwa kweli nachapa kazi. Nalala studio. Inakesha kila siku. Nafanya kazi. So, namshukuru Mungu, najua ukifanya kazi unaona kazi in manifesting itself. So yeah.
Okay. Nisamehe kwanza kwa sababu nimeanza kwa kukuuliza maswali bila kuona namna ulivyopendeza.
Oh, asante.
Umependeza sana. Huu nywele ni
Nilikuwa nasubiri, yani nilikuwa nasubiri uniambie nimependeza. Asante sana.
Huu nywele wetu ni wa shilingi ngapi?
Da, yani wewe unataka sasa nikitoka hapa watu wanivamie waanze kunyofaa hii nywele kwenye kichwa. So siwezi kutaja bei, lakini ilikuwa ni bei ndefu sana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Expensive.
Nyash, Nyash, Nyash inazidi kufanya poa sana huko mitaani.
Yes. Yeah.
Kina dada wanatusumbua sana. Vipi, unaizungumziaje project yako, mapokezi yake?
Yeah, namshukuru Mungu sana. Najua na Mungu amenibariki na fan base, the Charmers, ambao wananisupport sana sana sana. So when the song came out, imefanya vizuri. It's doing really well Tanzania, Kenya, Nigeria, inafanya vizuri sana. Na yani nimefurahi kuona kwamba hata watu wanaofanya challenge wadada ni kuna small nyash wengi sana. Alafu mimi nilitengeneza hii nyimbo kwa sababu nilikuwa nataka iwe body positivity. Yani watu wawe na big nyash, wawe na small nyash, wawe na nyash ambayo hata haipo.
Okay.
Waweze kucheza, kufurahia, na naona ni watu wengi zaidi ambao wako flat screen ndo wanafurahia zaidi. So I'm really happy nimewakumbuka, yani wamepata nyimbo ambayo it's about them, about us.
Okay.
Sawa, nipe idea hiyo ngoma. Nini ambacho kilisababisha ukasema utengeneze Big Nyash?
Yeah. Unajua ile session kwanza ilikuwa ni session ambayo ya kipekee sana. Na ilikuwa haija, it wasn't planned, it wasn't prepared. Yani mimi nilikuwa studio kwenye kazi nyingine kabisa, yani ngoma nyingine, project nyingine kabisa. DJ Josie Stukizi walikuwa kwenye studio nyingine. Tukakutana tu like, oh my God, hey, what's up, what's up? Hey, come listen to some beats. Okay, cool. Kwa hiyo we went to the studio, we listened to some beats, alafu yani just ilikuwa kama utani tu, like a joke, unajua. So next thing you know, we made the song and we were like, okay, it's fun. So why not release it? Yeah.
Sawa, hebu niambie kuhusiana na huu mwaka. Mwaka unaonekana ni mzuri sana kwako, hits zinakubali, tuzo tumebeba. Mpango ni upi kwako?
Yani mpango ni kuendelea tu hivyo hivyo, yani oh, keep continue going just like that. So I think there's a long time nilikuwa sijatoa nyimbo tangu nilitoa EP yangu last year mwezi wa 9. Nyash ni nyimbo yangu ya kwanza wa mwaka. So now I'm back and I'm hot. So people should just be ready. Yeah.
Hebu niambie kuhusiana na maneno tunaosikia. Rockstar pamoja na Sony wana taratibu ambayo inamfanya msanii kuto kutoa ngoma nyingi ndani ya mwaka. Tunaona ngoma zenu ni kiduchu kiduchu. Ni kweli wanazungumza hivyo ama ni utaratibu tu wewe mwenyewe umejipangia?
I think ni mtu tu peke yake, lakini kwa sasa hivi siko na Rockstar tena. Contract yetu iliisha, kwa hiyo niko chini ya usimamizi wa familia yangu na dada yangu kama management. Lakini kwenye upande wa Sony, it's just about you and yourself. Mimi mwenyewe binafsi, I was like, you know what, I want to take some time kurecord, nimetengeneza studio yangu nyumbani, nimemaliza, I've just been recording. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimesema, aha, nimepata mawe, I'm ready to release them. Yeah, kwa hiyo ni mtu tu wewe peke yako binafsi. Umeshazoea that's corporate life ambayo kwa kweli it also can be hard in its own way. So they apply what they do in that industry kwenye sector ya muziki. Kwa hiyo they have a good understanding and obviously the music industry is crazy, lakini siku zinavyoenda tu na wao pia they know how to deal with it. Yeah.
Swali la mwisho Abigail. Ili hapa tusaidie si watu online kwa sababu tulikuwa tujalipata. Tuliona Toxic Fuvu alikuibukia kwenye Double XL ya Clouds FM, lakini tukaona mli have fun pamoja na pia tumekuwa tukisikia ukihusishwa kwamba uko katika mahusiano na msanii mwenzako Young Lunya.
Yes.
Just tuambie
Mpaka leo ni wakati nimeshasema.
kati ya Toxic Fuvu na Young Lunya unahisi yupi mwanaume ambaye anaweza kuwa bora kwako?
Kwenye upande wa boyfriend sidhani kama kuna yoyote. They're not, ninawapenda kama kaka zangu.
Okay.
So yeah, but thank you. Yeah, thank you guys. Sorry, I have to go.
La mwisho, la mwisho.
Okay, next time. Thank you.
Hapa Awards Superdome Masaki tuko na Patrick ameongozana na mwanadada hapa ambaye ni mwigizaji mwenzie. Mambo vipi kaka?
Mambo poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umependeza sana.
Nashukuru.
My sister, habari?
Salama.
Huyu tunamjua anaitwa Patrick. Wewe unaitwa nani?
Kelly.
Unaitwa Kenny. Hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Okay. Brother, naona uko hapa Superdome kwenye usiku wa awards hizi. Kwanza nataka uniambie how do you feel kuwepo hapa this time?
Na feel poa. Feel poa ni kitu kikubwa. Na furahi sana kuwepo hapa.
Okay. Okay, ni tuzo za filamu hizi. Kama msanii mwigizaji umejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri kupokea na kushuhudia zoezi zima linaloendelea.
Okay. Always bwana, tukipiga story na wewe, interview zako ambazo mashabiki zako hupenda sana, hupenda wasikie ukizungumzia maisha yako hapo nyuma na sasa. Kwa sababu ulikuwa mwigizaji mkubwa sana hapo nyuma na mpaka sasa hivi unaendelea kukimbiza.
Ndio.
Experience yako ni ipi kwa uigizaji wako ule wa zamani kama kijana mdogo na sasa hivi umekuwa mtu mkubwa?
Experience inabadilika, unajua game ina change, industry nzima ina change, vitu vina change, ufanyaji wa kazi, mfumo mzima una change. Kwa hiyo tunapata experience nyingine kwa sababu nafanya kazi na watu tofauti tofauti ambao sikuwahi kufanya nao nyuma, unajua. Lakini pia yani mfumo umechange, kwa hiyo tunabadilika nao hivyo hivyo unapotaka wenyewe na sisi tunaenda nao hivyo hivyo.
Sitakuwa nimetenda haki endapo nitashindwa kuuliza kwamba ulioongozana naye ni nani yako?
Huyu ni msanii mwenzangu ambaye tupo wote kwenye tamthilia Tobo wa Tobo, na hapa tumealikwa na wenzetu wako ndani. Huyu amekuja kunipokea.
Ule ukaribu na Jennifer ni kama haupo sana nowadays. Kuna shida?
Hapana, ni ratiba zetu za kazi na lakini pia hamtuoni kwenye sehemu za public sana, ila tunakutana mara nyingi.
Lakini private mnakuwa mnakutana na mnazungumza haya na yale.
Yeah, tukipata time, though time kidogo imekuwa shida kwa sababu unajua umri unaenda, majukumu, kwa hiyo vitu vinakuwa vingi vya kufanya. Yeah, lakini
Patrick bwana, naomba nikuulize tu hili kwa heshima yako. Wewe ni kijana ambaye ulitolewa na marehemu Legend Stephen Charles Kanumba, RIP, Mungu amlaze mahali pema peponi. Kanumba ameacha ndugu zake na mamake mzazi kabisa tunajua yupo. Kuna namna huwa unazungumza na mama yule na labda kuna msaada ambao amekuwa akiupata kutoka kwako?
Mama tunazungumza naye, tunajitahidi tunazungumza naye, siwezi kusema sana, lakini tunapopata nafasi ya kuzungumza naye tunazungumza naye. Yeah.